Mmewazidi magoli 3-0.
Kidogo strategy yetu ilikuanza to hold kidogo, but saa ile tunaenda kurise tukapanic. Sa hiyo stage fright juu ya level, difference in level ilifanya performance yetu tukapotezwa kidogo, wakapata mabao. So by the time tuna pick up, already Bandari walikuwa na control game.
Na pia mmetengeneza nafasi kiasi cha haja. Changamoto ni umaliziaji. Wewe mwenyewe ulikuwa mmaliziaji zama zako Gor, Thika na kadhalika.
Kwangu naye leo kuna hizo chances tumepata, nimefeel vibaya sana juu at least tungepata kabao. So tunaenda kuwakia hiyo finishing to improve ndio next time at least tukipata chance ikuwe ni one chance one goal.
Unazungumziaje mchezo wa leo, yani kwa ujumla dakika 90 hizo?
Mchezo imekuwa well balanced, though ilikuwa so tactical. Ukiangalia Bandari vile wanacheza na sisi, so ilikuwa inafanya inakuwa at least inafanya brain yako lazima i work. It was very hard and tactical. Yeah.
Unajihisi vipi? Maanake sasa ujuzi tu umekuwa mchezaji, sasa unapiga dhidi ya makocha ambao ni wazoefu.
Ni quite nika encouragement na napata juu ukipata kuna mtu alikucoach, then sasa tena uko unajaribu kupanda nao, unapata mko same level in coaching, as in sasa nyinyi macoach though not same level, inani encourage, najua at least kuna step na make pole pole individually as a person.
Asante sana, kila la heri coach.
Thank you.
Umeingizwa kipindi cha pili kwa ajili ya mapambano, unazungumziaje game ya leo yani kwa ufupi?
Game ya leo pande yangu naweza sema ni experience pande yetu pia. Being leo tumepangwa na team iko juu yetu inacheza top tier na sisi tuko division 2. Imekuwa ni experience, but pia naweza sema as much as imekuwa experience poa leo, kuna vitu tumelearn moja mbili tunafaa kuput in practice ndio pia si tufike mahali wako.
Na mwenyewe sasa katika taratibu zote hizi mlizidiwa wapi haswa?
Mi naweza sema ni makosa yetu tu, ni zile mistake tumemake moja mbili, wametupunish nazo juu ile experience wako nayo. Otherwise tumedominate game mzima, hivyo ndio mimi naweza sema. Yeah.
Ya, imekuwa ni mapambano ndio kubwa zaidi, matumizi ya nafasi, mnatengeneza nafasi lakini inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto juu I think kuna mahali pia sisi tumelegeza kidogo pande ya mazoezi, zile vitu tunafanya kwa tizi, but na hope from now henceforth tutarekebisha na next time pia mtaona vitu tofauti na vitu mmeona leo.
Mwisho, what next? Maanake sasa ni kurudi,
Ni kurudi tu nyumbani tu strategize vile tutapiga zile timu tuko nazo kwa ligi. Currently tuko number 3 but tuko na games zimehang tatu. Hizo najua tukipiga tutakuwa tuko hapo juu.
mnakuja ligi kuu.
Lazima tutafika tu.
Asante, kila la heri.
Shukran kabisa.
Na kuna wachezaji ambao bila shaka umewashuhudia mtaani,
Tulikuwa tunawaheshimu, but ikifika kwa uwanja tuko kazi. So tuna deal na wao kama hizi timu za Premier League. Yep.
na sasa katika mashindano haya tutarajia nini kwenda mbele?
Kimimi ama kisisi kama Bandari tumeamua lazima tuchukue hii kombe. Yeah, kwa nguvu zake Mungu.
Sasa mbinu za mwalimu kuhusiana na tactics ya siku ya leo, labda pengine mtazamo wako ukilinganisha na labda upande wa mpinzani wenu,
Katika mazoezi ilikuwa ni kuwafunga na transition, ambapo hiyo ndio kitu imetokea. Bao ya kwanza na ya pili zote ni transition. Tuna win ball kwa half yetu, tuna attack nayo na tunamaliza nayo, na ndio imetokea kwa game.
what next?
Next ni kuwa tuna work kwa game ya ligi ambapo iko weekend versus AFC Leopards. Yep.
Asante na kila la heri.
Shukran sana.
Asante.
Barikiwa.
Ahidi kwamba haitakuwa rahisi.
Kila kitu kwanza lazima tumshukuru Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza salama, tumemaliza salama na akatupa ushindi. So kama alivyokuambia, hatuwezi kuunderrate Githurai, sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini sisi kidogo tuna uzoefu na timu yetu kucheza hizi tournament za ligi kuu, so imetufanya sisi tucheze kwa nguvu ili tupate matokeo.
Coach, mabao matatu, unazungumziaje magoli yenyewe kutegemea na Safu ya ulinzi kwa upande wa timu pinzani sawia na idara ya kati.
Nafikiri magoli yangekuwa mengi, ni vile wachezaji wetu pia hawakutumia zile chance ambazo walizipata, lakini kwa hiyo ambayo tumepata tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata point 3, lakini tulicreate chance nyingi sana ambazo hata penalty ile unafikiri ilipotea kwa bahati mbaya, hatuwezi kumlaumu, hiyo ndio part and parcel ya football. So tunaamini kwa sababu tume advance kwenye next round, so sasa ni kujipanga tu kwa matokeo yajayo na ligi kuu.
Nimeona ukifanya mageuzi, mabadiliko kiasi cha haja, baadhi ya wachezaji angalau unawapa playing time.
Wachezaji wetu wako tunawapatia playing time. Naona na wachezaji ni vizuri kupata playing time, kuwabadilisha kila saa, so tunawapa nguvu wacheze hiyo tournament kwa nguvu, unaona, ili pia wanajiweka sawa kwa mechi za ligi kuu.
Next ni FC Leopards.
Nafikiri ligi kuu next ni FC Leopards nyumbani Mombasa.
Asante na kila la heri coach.
Nashukuru sana, Mungu atujalie tuonane tena.
Asante.
Shukrani.
Inshallah.
Inshallah.
Katika mazingira yasiokuwa rafiki. Haya, vuta kasi hapa. Kennedy inaokolewa. Owade anacheza kimataifa. Kennedy, hebu tazama mbinu iliyotumika, alimuonesha hadharani tu. Tevo cheza vizuri kabisa, tena kwa utulivu mkubwa. Fari amefanya kazi safi. Korea, unazungumziaje mikwaju ya penalti?
Mikojo ya penalti tunasema haina mwenyewe, lakini mikojo ya penalti haina mwenyewe, lakini naona ile ushujaa timu zote 50, timu yoyote inaweza shinda hii penalti.
Kocha wa zamani wa Police FC Korea mwenyewe Waithaka anafurahia. Joseph amekwamisha kambani. Mbinu za kipekee coach Korea Omondi
Hizo ni mbinu za kipekee. Ukiona captain maanisha kuwa hii captain hakupewa kubahatisha, alipewa kwa sababu anaweza.
alivyoweka mguu wake wa kwanza wa kushoto karibu na Samuel. Samuel anaupaisha, anapoteza. Oh, wao Kamikate wanapiga hatua sasa katika mashindano haya ya Mozzart Bet Cup. Samuel amepoteza. Mbinu za wachezaji kuchangamkia fursa, alimkosesha mwelekeo, lakini alitumia nguvu kubwa sana. Anasherekea Owade dhidi ya timu yake ya zamani, sema kwamba mchezo wa soka huwa kama sana kawa, lakini sasa kupitia changamoto mkwaju wa penalti inabidi sasa wasalimu amri. Kazi nzuri waoka mikate wa kutoka Kayole. Ndovu ameangushwa na ganda la ndizi. Vijana wa mashinani wanasema siku zombo, yani siku zote. Mazingira magumu sana. Pongezi kuu kwa wapambanaji katika uwanja huu. Dakika zote 90, mikwaju ya penalti. BB Bread kutoka Kayole magoli 4, FC Leopards magoli 3 full time.